You at Keroka with the high spirit. Karibu sana.
Yes.
We need you. We need you. Tunateseka na maisha Matiang'i, our future president. Please come to Keroka. We will welcome you with all our legs and heart and hands plus everything. Please come.
Watu ni wengi mpaka sisi tunaongoja gari tukuje kwenda stadium. Watu ni wengi, wengine wameanza kutembea, sisi tunaongoja magari ituchukue stadium. Matiang'i for president.
Watu ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya. Watu ni kubaya.
My people, Matiang'i ametingiza ground. Alafu kuna mtu ananiuliza hapa, huko State House wanasemaje? Hmm? Wanasemaje? Alafu naona watu wa 10 bila break tissue zimeisha. Kuna hiyo forest hapo kando mnaweza endelea kutumia matawi.
Hey guys, Matiang'i officially ameanza campaign zake as you can see. Na hii ni welcome home ya kwamba ameanza journey ya politics. Sasa na unakumbuka Atwoli alikuwa anaambia Ruto asijali, ground iko poa. Watu tu wenye wanadanganya Kasongo, ground iko poa, atulie. Na unaangalia Kasongo hana competitor. Kaa kwa Kisii, nani ako kwa Kasongo competitor wa Matiang'i? Upande ya Natembeya, nani competitor wa Natembeya kutoka kwa Kasongo? Enda mlimani kwa mlima, nani competitor wa Gachagua? Enda Ukambani, nani competitor wa Kalonzo? Ruto ako naye. So Kasongo aache kudanganywa. By the time inafika 2027 atakuwa peke yake na atashangaa. Na unakumbuka Gen Z wako hapo. Kwanza hii reject the bill 2025 inafika, Gen Z wako kando. Sasa watatio moto.